Wengi sana kwa ukaribu. Irene, karibu sana, pole na foleni zetu za Bongo.
Asante. Asante.
Na wewe unataka kuniambia kwa namna ambavyo umekaa na watoto, watoto wana msongo wa mawazo jinsi ambavyo umewasoma?
Watoto wana msongo wa mawazo baadhi,
Sio wote.
sio wote.
Msongo wao unatokana na nini? Kwa sababu msongo wako wewe unaweza ukawa unawaza kula, unawaza kuvaa, pesa haziji. Msongo wa watoto unatokana na nini?
Kwa experience nilionayo kwa watoto ambao nimeshawahudumia, wengi msongo wa mawazo unatokana na mazingira.
Okay.
Naweza kusemea mfano malezi. Unakuta baba mama wanagombana, yaani ule ugomvi wa familia, baba na mama
Okay.
wanagombana.
Aha.
Wakigombana watoto wanaona, baba anahisi.
Naam. Nitarejea kwako mara moja. Embu fafanua kuhusiana na msongo wa mawazo kisaikolojia zaidi. Yani ni upi mtu, unajua kuna watu wanashangaa, ina mtoto ana msongo wa mawazo kivipi? How?
Asante. Neno msongo wa mawazo sio neno ambalo ni geni sana, lakini kisaikolojia tunasema msongo wa mawazo ni msongamano wa mawazo. Kwa nini maana yake? Ina maana mawazo yamesongamana. Irene anatuambia kwamba wazazi wanaweza wakawa wanagombana, mtoto anaweza akawa anawaza kwa nini wazazi wanagombana, ni msongo tayari.
Ule ni msongo.
Kwa haishi tu kuwaza kwa nini wanagombana, na yeye atajiona kwamba hayuko salama, kwa hiyo anazalisha tena msongo mwingine.
Okay.
Kwa hiyo msongo wa mawazo ina maana ni msongamano wa mawazo. Kwa hiyo anaweza akafikiria kwamba huenda wamegombana kwa sababu ya mimi.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa yale mawazo ambayo yanakuwa yanakuja kwenye kichwa chake, ina maana hayo ndo tunayaita msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo. Okay.
Kwa hiyo yanakuwa yanakuja mengi, yaani sio kwamba linakuja wazo moja, yanakuwa ni mawazo mengi. Kwa hiyo yanasongamana, unakuta kwamba wazo hili linaleta wazo jingine, wazo jingine tena linaleta wazo jingine. Kwa mwisho kabisa mtu anakosa majibu ya kile ambacho kinakuwa kinaendelea.
Okay. Dairini, hawa wazazi ambao watoto wao wamejiua pale Songwe, wao haswa hao, huyu mtoto alijiua jana, wao wanasema hawajui kwa nini mtoto amejiua. Miaka 8, umri wa miaka 8, kaenda kajitundika. Wao wanasema hawaelewi. Unajua mara nyingi sana tumezoea watu wazima, lakini kwa jinsi unavyokaa sana watoto, unahisi kuna nini hapo?
Wazazi wanaweza kawa hawajui kwa sababu wanavyogombana wanachukulia yule ni mtoto.
Kama hawajagombana?
Wanaweza sigombane. Kuna nyingine hizi tunasema bullying. Kuna watoto wengine unaweza kukuta na changamoto mazingira anayoishi shule, watoto wanasema wanamzomea, yani wanamng'onga. Kwa hiyo unaweza ukakuta haji kusema kwa wazazi, wazazi hawajaweka ukaribu na mtoto. Kwa hiyo ile mtoto anaweza kawa na msongo wa mawazo, wazazi wasijue. Kama kaka alivyosema, unakuta ni kitu msongo wa mawazo, yani mawazo yanajaa. Kwa hiyo mtoto anashindwa, yani kuyaendo, ndo anapelekea kujiua.
Yes, niseme tu Irene, nimeshawahi kuzungumza na yeye off, akaniambia namna ambavyo umeshawahi kutana na mmoja wa watoto ambao ulikuwa unawalea, alikuwa na mpango wa kujiua.
Kweli.
Unaweza ukashare na sisi ilikuwaje?
Nina experience mbili. Kwanza tuanze na nimeona hii ya mtoto wa miaka 8. Kuna mtoto wa miaka 7 Sumbawanga alitaka kujiua. Sababu iliyopelekea atake kujiua, baba na mama walikuwa na ugomvi.
Okay.
Baadaye ikapelekea mama akaondoka. Baba ndo aliyekuwa anaangalia familia, mama achukui yale majukumu yake. Baada ya kuondoka yule mtoto alijitundika miaka 7.
Miaka 7.
Alivyojitundika, shukuru Mungu, walimwahi wakamtoa ile kamba. Lakini kilichosababisha ni ugomvi kati ya mama na baba. Huyo ni wa kwanza.
Okay.
Wa pili ni binti mtu mzima. Yeye alikulia mazingira ambayo baba alikuwa na familia mbili, alikuwa anaangalia familia moja, yani anaangalia.